Ananiambia eti ananipea pesa, ananipeleka salon. Na hata sasa hivi nimefunga kitambaa juu sijashuka nywele. Na yeye mwenyewe unaona ameshuka. Ah, nitaenda mkinisumbua.
Hajashuka. Wewe
Nimeshuka wapi? Hii ni
Eh?
Caro, rudi.
madredi. Ah.
Rudi, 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 rudi.
Ni dread.
Eh, na mbona hata mimi
Sasa nikae hata chini.
Hapa umesema huna nywele.
usiniwekee hizo dread? Eh?
Mimi ni rasta man.
Chukua kiti ukae. Chukua, chukua, chukua.
Anatupima. Anatupima huyu. Amesonga nywele.
Hizi ni nini ameshuka? Hii pesa nani alikupona? Anasema sina pesa. Mbona msichana anasema sina pesa?
Nikuulize, ulimwacha kama kwa hivi?
Mbona kuja kuniibisha?
Ulimwacha kama kwa hivi?
Mbona kuja
Ulimwacha kama kwa hivi?
Hakuwa hivi.
Hata kama daktari, yes, mwanaume hana pesa, mwanamke amefanya hivi.
Yes.
Mbona mwanamke amue kuenda kucheat? Why will you go out? Maybe angeenda hata cheat na arudi. Mbona anamwacha na watoto? Angebeba watoto wake atoke aende.
Unajua
Nyinyi amuoni huyu mwanaume anaumia?
kitu huyu ananiboa nayo, kitu huyu ananiboa nayo.
Wanasema apeleke watoto orphanage. Damu yako umetoa kwa tumbo.
Damu yangu nini?
Caro, Caro, Caro. Nikuulize swali. Pesa yenyewe nani alikuwa anakupeleka, alikuwa anakupea ya mtoto? Ulikuwa unapeleka wapi?
Nani? Nani alikuwa ananipea pesa?
Mimi ile pesa nilikuwa nakupatia ulipeleka wapi?
Ah, hizo pesa zako 200 ndio unasema utashinda ukiambia kila mtu ati unanipea pesa.
Kwani 200 si pesa? Nikikupatia sasa hii 200 si unaweza fanya kitu na?
200 nitafanyia nini?
Yes, I can do something with it.
So you can do something with it.
Ah.
Si unaenda unabaya mtoi maziwa.
Now we can sit down. We can sit down, we talk.
200 zikusaidia?
Wewe ni mwanamke ungeenda utafuta
Ah, mi 200 haiwezi
Huyu ni kiatu, huyu si
kazi.
nisaidia.
mwanamke, huyu ni sijui nilitwa ngapi na huyu msichana. Huyu ni matako sana huyu.
Aya, sasa wewe
Hata walenda tusiane, huyu ndo mtusi huyu. Huyu ni nampenda lakini sasa mbona ananiibisha mbele yenu sasa?
si umesema unampenda, mbona unataka kumtusi?
Ah, 200 si pesa.
Sasa kama unanipea pesa ushinde ukisema unanipea pesa.
Ebu bro, angalia hapa. Unaona hizi? Hizi. Nimetoka kazi. Nafanya tu ili nipate hiyo. Angalia madance huku. Naumia ili huyu msichana apate kenye anapata.
Sister yangu ako na chali mwenye ako na pesa.
Angalia, unaona? Angalia hizi ni nini?
Na mimi niko na mwenye anafanya mjengo.
Hizi ni nini? Natoka mjengo, sikia, natoka mjengo,
Eh? Ah.
Unajua, ona.
natoka kazi yangu. Ah, sikieni.
Nani ako na mtu wa pesa?
Unajua kwa miaka 2 ni mingi.
Nani ako na mtu wa pesa?
Sister yangu ako na mtu ako na pesa.
Kila mtu ako na mtu mwenye umeibia.
Pesa si kila kitu.
Mtu mwenye wameibia.
Namuibia kwa sababu anipei. Wewe ndio unanifanya nikuwe mwizi.
Sana mimi sina ndio, mimi sijui mambo gani na msichana.
Nauliza bwana ya sister yako, si mumemuibia?
Ka.
Si mumeibia bwana ya sister yako?
Namuibia kwa sababu huyu ndio anafanya niibe.
Sasa ndio maana uliamua kulala na mganga.
Jua anipei pesa. Mganga ako na pesa mingi kwanza, acha niwaambie. Juu mganga hizo pesa za mganga yeye huyo mganga atumiangi hizo pesa. Hizo pesa zote zinakuanga zangu.
Mganga ni nini ana, okay, ni nini ana?
Ananipea pesa.
Nikuulize swali. Wewe Caro, nikuulize swali. Sasa saa hizi umesema hutaki bwana yako.
Ah, mimi sitaki.
Unataka na mganga. Eh? Unataka na mganga?
Hata huyo mganga anataka tu nichukue pesa zake na niende majuu.
Niko na tu swali moja nataka kumuuliza. Okay, uko na huyo mganga, anakupatia mechi safi. Zile style zote zenye anakufanyianga, ni nini anakufanyianga?
Mimi sina haja na hizo, niko tu na haja na pesa. Unasikia?
Pesa zuisha bana. Huyu msee hakupendi venye mimi nakupenda. Huyu mimi nampenda msee.
Ah.
Na ndio maana nikakutafuta na nikatafuta huyu mdenge hapa, nikatafuta riziki.
Nakusikia. Uko tafuta riziki.
Unacheki? Juu unajua wewe utaweza tu, kuna venye mnaweza nisaidia. Lakini sasa angalieni kitu nimewaletea hapa hivi.
Unajua mimi nasaidianga mtu, wewe unataka nikusaidie, sikatai, ndio maana nakusaidia.
Ati mimi
Sitakusaidia kama msichana amekataa.
mimi naweza toa
Wewe
Na pia naweza
hii.
mwenye umeleta hizi vitu.
mtengeneza vizuri.
Nilikwambia mara ya kwanza
Pia naweza kumtengeneza.
In the look of
unisamee. Eh?
Yes.
things, in the look of things.
Yeah.
Huyu mwanamke, eh? Unaona is there any chance warudiane ama wewe unasaidia mtu anajisaidia manake ana uwezo wa kukataa mwenyewe ama hana uwezo wa kukataa? That is what I want.
Mimi naweza mbadilisha hiyo mawazo yake. Yes. Akuwa amekataa naweza mbadilisha arudi mtu mzuri. Unaona?
Kwani sasa mimi si mtu
Nisaidie tu check.
Mzuri.
mzuri?
Mimi napenda huyu dem manze. Nisaidie tu bro man. Huyu dem napenda.
Sawa, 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 nitakusaidia.
Kwani mimi si mtu mzuri unasema ati nitarudi mtu mzuri? Wewe huoni venye nimeng'ara?
Nitakusaidia.
Hebu angalia. Eh?
Ni sawa umeng'ara
Umeng'ara na unalala
Kwani mimi si mtu
lakini na
na mganga.
mzuri?
watoto, na watoto.
Unalala na mganga.
Eh, ndio kuna pesa.
Tunasikia vitu zenye anasema. Niwacheni msichana nimkunje nishi hapa hivi chini saa hii.
Si umesema unampenda.
Sikia venye nampenda, yes.
Nitambadilisha hiyo kivuli yake. Nitambadilisha. Nikishamtengeneza nitambadilisha vizuri akuwe sawa. Maisha yako irudi kama kila siku ambaye mlikuwa na yeye. Nikutafutie kazi mzuri.
Anakaa tu kuwa mwanamke kazuri, sijui shida yake ni gani.
Unaona? Nikutafutie kazi, upate kazi mzuri ambaye unaweza mlinda nayo vizuri na watoto wako.
Sinipate tu mwanamume ananililia
Ati kazi.
Yeah.
hivi jamani.
Ule atapata wapi kazi na hata kwenda hata form 1?
Nitamwombea atapata kazi.
Daktari ana uwezo wa
Lakini si rent nalipa.
Ha!
Si
kumtafutia pesa hivi.
Nitamwombea.
unasikia venye anaongea? Si mwache nishughulikie udem nimpatie discipline.
Daktari amefanyaje? Wacha niulize swali.
Yes.
Daktari amefanyaje? Amewaleta mkiwa mnataka kukulana na mganga. Uone ana uwezo.
Wewe mwenyewe vile umefika hapa.
Babe, ile vitu zote nimekufanyia, unalala na mtu.
Sijui kwa sababu uko na mashetani.
Unaona, sikia tu. Laje na mtu. Wacha turudiane, wacha mambo moja.
Sasa wewe ulikuja kunitafuta kama nilikuwa nimekublock ungeniacha nikuje nyumbani. Ulikuwa unakuja hapa kufanya nini?
Director.
Sasa babe, usikie tu, mimi nakupenda. Hata kama sina do, bado I can still naweza work tu. Tunaweza fanya hizi vitu zi work please. Please, babe, wacha mganga anakusaidia na nini? Eh?
Mganga, ona nimefanya nimetafuta hawa wase. Wakuje waanike mambo yetu kule mtandao. Si vizuri. Cheki, fanya hivi. Tusikilizane tu. Watu wao wanakuhitaji. Mtoi ana maziwa. Tukuje tu tusaidie. Ile kidogo anapata. Tunasaidiana tu kwa nyumba na kila kitu inakuwa sawa.
Mimi nimechoka. Kwetu kwenyewe, kwetu nimeteseka na mashida tena nikuje kwako pia niteseke.
Kumbuka tu zile vitu zote tunakufanyia babe. Please. Please. Please babe, please. Mimi nakupenda bado. Sawa. Achana na
Na huyu mtu kama anaweza kuleta si ya kutafutia bibi mwingine.
si umesikia msichana venye anaongea sasa.
Amekwambia aje?
Hataki, ana complain kila saa, ana complain nakuomba tu babe.
Yaani mwanaume anakulilia hivi.
Ah, wewe na uko na shida gani na mimi? Ai!
Amekataa.
Acha nitoe bagi yangu hapa.
Babe, hajakata, acha nimpege mwisho.
Kwanza wewe tu venye umeng'ara hivi, unaweza taka bwana mwenye hana pesa?
Please, please. Sikia, acha tuelewane,
Eh? Si wewe
Hakuna mapenzi ndio kitu
sikia babe.
bwanako ako na pesa?
Sikia, sikia, please, babe, pole.
sijaolewa.
Ah!
Babe, pole.
Kaa tu chini, kaa chini mwe. Nataka mkae chini muongee.
Please.
Kaa huko chini basi.
Please, acha tusikilizane babe, tuelewane tu please.
Huyo ni mzee wako. Huyo ni mzee wako.
Cheki, tuelewane tu. Mambo itakuwa sawa. Sina pesa sahi lakini siku moja itajipa. Siku moja itajipa babe, please. Please, usisahau zile vitu zote tumefanya. I beg you please. Kumbuka watu wenye uliwacha huko hivyo. Wanakuhitaji kila siku wanakulilia.
Mimi hata sikuwa ready kupata watoto. Wewe mwenyewe unajua.
Hebu ongea naye.
Shindikana. Wewe sasa kaa chini, achana na hasira, achana na hasira, achana na hasira. Kaa chini. Achana na hasira. Kaa chini.
Wacha kupasua viti bro.
Kaa tu chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Tutatengeneza mambo, mambo itakuwa vizuri, utatengeneza mambo.
Hii ni kitu umepiga teke hivi.
Mambo itakuwa tu sawa. Mambo itakuwa tu sawa. Kaa tu chini.
Jesus Christ.
Acha hasira. Caro.
Si cha sita. Ni Caro.
Caro. Caro.
Madam Caro.
Madam Caro. Caro, kitu nitafanya sasa ya muhimu, kwanza nimegundua kumbe pesa ambayo ulikuwa unapewa ulikuwa unakula.
Bro, when you are with daktari, everything is going to be okay.
Kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu
Mwanaume anakupenda.
Wewe analialia kama mtoto.
kitakuwa sawa.
Hiyo ndio anashindanga tu. Kitu kidogo anaanza kulia.
Na si anakupenda.
Kitu kidogo anaanza kulia.
Si anakupenda.
Kumwachia mtoto watoto 2 years ni kitu kidogo.
Kwanza mimi nilikuja na mtoto. Nilimwambia siko ready kuzaa.
Nikuulize swali.
Yeye mwenyewe akang'ang'ana mpaka akanipea mimba.
Nikuulize swali. Mtoto wako ambaye ulikuja naye ako wapi?
Sasa ulikuja na mtoto.
Mtoto wako mwenye ulikuja naye ako wapi?
Akona yeye anapenda watoto, sasa wacha akae na wao.
Anapenda watoto. Anapenda tu watoto. Wewe upendi mtoto wako?
Ah, siwapendi.
Kwa nini upendi watoto?
Juu sikuwa ready kupata watoto.
Ulipata aje?
Ah.
Mtu alikurepu?
Anaweza kuwa huyu.
Ulirepiwa?
Na mtoto wa kwanza before hata
Mtoto wa kwanza?
Yeah.
mjuane.
Sasa mnaniuliza mwende muulize mwenye alinizalisha.
Oh.
What? Sikia venye anaongea.
Sasa wewe usijali, nitakusaidia, mambo yako itakuwa sawa.
Mimi nikiongea mambo itaharibika hapo. Huyu msichana ndamkunja kunja.
Usimkunje. Si unampenda? Si unampenda? Hmm? Kitu nataka kufanya
Nampenda lakini yeye hanipendi. Babe, kwa nini uliacha kunipenda kwani?
sasa ya mwisho.
Mganga anakupea nini?
Wewe, nataka kuta Sean.
Kama nitafutie huyu mwanaume hata bibi nimpee.
Rizy, wacha tufanye hivi, wacha nilete Sean akuje. Huyo sasa Rizy umesema unataka kufanya nini?
Daktari,
Yes.
Caro, tafadhali. Mwana yako anakuhitaji. Na kuna watoto wawili mnafaa kulea. Especially umemwachia watoto wa kike na huyu ni mwanamume na ni mdogo. Unaweza elewa venye kazi ni ngumu kulea watoto wa kike na yeye ni mwanaume. Tafadhali rudi nyumbani.
Rizy usimuongeleshe kama mwenye anataka kumbembeleza sana.
You can be a good person. You can be a good person.
Usimbembeleze sana mtu kama huyu. Sasa hatumbembelezi. Kitu tutafanya unarudi kwako kuangalia watoto ama hatukubembelezi. Mimi nataka nisaidie huyu.
Kama akikataa tu, we are going to destroy that man.
Yes. Hiyo ndio kitu nitafanya.
We are going to destroy him. Utampata akiwa mwenda wazimu kabisa.
Yupi?
Huyo mganga. We are going to destroy him.
Kama si hivyo ama si hivyo, wewe ndio nimegeuza.
Na utakosa hata kenye utafanya. Sasa hii Sean mwenye mmekuwa mkitumia vibaya, Sean is not around. Sean amefunguliwa, ako na akili zake saa hii, fahamu zake zimerudi.
Hata wewe unasema Sean is not around. Na huyu pia hana pesa. Unataka mimi ni survive aje?
This man daktari atamsaidia apate kazi.
Huyu namsaidia, huyu namsaidia.
Kazi mzuri, hata anaweza kuwa analipwa hata 100K ama hata pesa yoyote yenye unahitaji.
Kitu Rizy, kitu nakufanyia wewe msichana, kama sio hivyo nivute nilete watoto wako uende upate kwenyu.
Itawakimu vizuri. Ama hata
Ama nirudishe watoto.
amsaidie apate kazi, afungue hata hardware kubwa, hata something big.
Niwaletee watoto. Ama niwaletee watoto. Nirudishe watoto wako ukae nao.
Hapana.
Lakini mi shida tu ni pesa. Basi kama mtamtafutia kazi itakuwa sawa.
Kazi namtafutia kazi, kazi namuombea. Atakuwa na kazi.
Unamuombea ama unamtafutia?
Hata sisi sasa
Nitamuombea.
Wewe unajua Mungu anakanga sana ndiye ajibu maombi ya mtu.
daktari si ana hapana.
Hapana.
Wewe hujui daktari kitu anafanya.
Kitu unaamini.
Mungu hata anaweza kuambia no ama aseme yes.
Kama unaona daktari anakufuruta mpaka hapa, wewe huoni ana uwezo wa kukusaidia.
Si mimi nakuvuta umekuja hapa na daktari na mganga. Si nimekuvuta umekuja hapa na mganga. Sasa nitamuombea atapata kazi. Ukishaamua. Na kama sio hivyo nitaomba watoto wako uende upate kwenyu.
Hapana.
Gani rahisi?
Sawa, mtafutieni kazi.
Nimuombee nitafutie kazi. Bibi amekubali.
Nakubali.
Yes. Sasa enda uongee na bibi. Enda sasa umbembeleze.
Babe, cheki.
Enda sasa umbembeleze bibi sasa vizuri.
Tafadhali. Hata nimepiga hadi magoti. Kila kitu itakuwa fiti. Nitaombewa na daktari na kila kitu itakuwa sawa.
Direct.
Kama ni mambo ya pesa usijali, pesa inakujanga, unaona. Lakini you only babe, tafadhali tu please, nirudie tu na kama ni extra work hata kama ni makazi tatu nitafanya. Sawa, ndio ili ufurahie. Sawa. Babe, rudi tu nyumbani tu please. Kila kitu itakuwa poa. Kama ni kazi nitafanya tatu ama mbili.
Amekubali, ni kama amekubali, just give her time.
No.
Umekubali?
Hajakubali. Mimi nakuona macho. Mbona unamdanganya?
Please, babe, sikubali tu tuelewane, tusikilizane tu.
Mbona unamdanganya Caro? Caro. Mbona unamdanganya? Unajua mimi nikuangalia najua unamdanganya.
Please, babe, tusikie babe, turudiane, tusikilizane.
Mbona unamdanganya?
Ni nini babe? Si kama pesa si kila kitu, sawa.
Caro, Caro. Mbona hujaamua?
So, si mnipe time basi.
Mimi kama unataka nikupee time, mimi pia sasa nataka nikupee time, nikupee watoto uende kaa nao. Ukishapata time, urudi na watoto.
Mimi sitaki kukaa na watoto.
Daktari unafaa ufuruta hao watoto umpe aende nao.
Nitakuvutia watoto uende nao, uende upate kwenyu.
Usivute watoto juu watoto hata mimi saa hiyo wanipendi, wanapenda baba yao.
Babe, watoto wanakupenda. Unasema watoto wakupendi na ni wetu. Si watoto tuliza wawili, si watoto wakupendi aje?
Fanya aje? Kama anaona hiyo ni ngumu, si bado unaenda kufikiria. Enda utapata watoto kurudi kwenyu. Uende kufikiria na watoto.
Ama daktari akishafika kwa nyumba watoto apate wako kwa mlango
Hapana.
Hiyo ndio kitu nitamfanyia, nitafanya upate watoto
wanamngoja.
Hapana.
huko, uende fikiria na watoto.
Akae na mganga wake na watoto, uone kama huyo mganga atakula hao watoto.
Unajua venye ni ngumu kubadilisha ule mtoto mdogo diaper? Yaani mpaka anashindwa, yaani ni stress.
Mambo inaenda kwa na mambo inaenda kwa rahisi.
Hao watoto wanahitaji mama yao. Ongea na ude. Mama.
Kitu nakufanyia ni hivi, ona. Nakutafutia bibi, huyu watoto anaenda kupata huko. Ama unaona aje?
Hapana.
Unaona gani rahisi? Ah, nakurudishia watoto, wewe nikutafutie bibi na kazi. Gani rahisi?
Tafutia bibi mwingine na kazi.
Bibi mwingine. Na sasa wewe nikuulize swali. Pesa Shona ilikuwa nakupea, zilikuwa zinaenda wapi?
Wewe ulikuwa unaniuliza maswali za pesa. Hizo pesa zenyewe zilikuwa zako?
Sawa, kama si kubwa zangu, wacha nilete mwenye pesa akuje.
Hapana, usimlete.
Wacha nilete Sean akuje. Si umesema pesa zilikuwa zangu.
Usimlete. Mimi hata nataka kuenda.
Wacha huyo Shona akuje. Leta huyo Shona.
Nataka kuenda na bwana yangu.
Wacha huyo Shona akuje leo.
Wacha nimlete akuje.
Niko ready kuenda na bwana yangu.
Daktari, bring Sean here.
Wacha nimlete Sean akuje hapa.
Mimi nataka kujua huyo mtu mwenye anapatia bibi yangu pesa ni nani?
Sasa mtashinda mkileta leta watu.
Sema Sean anakuja.
Ni deal na wewe, kama sita deal na huyu nita deal na huyo mwanaume venye inafaa. Ah no, wacha huyo Shona akuje.
Wacha Sean akuje. Wacha Sean ni bwana sister yake. Sio yake, ni bwana sister. Wacha nilete Sean.
Sawa. Anapatia bibi yangu pesa kama nani? Acha akuje. Aniambie.
Nilete Sean akuje. Tumalize hii maneno. Juu hautaki kukubali, si ndio? Hautaki kukubali.
Daktari ako kama minutes ngapi ama hours ngapi ndio tujue?
Ah, kitu kama madakika kama tu mbili hivi atakuwa amefika.
Uko sure?
Yes, dakika tu kama mbili atakuwa amefika.
Okay.
Yes, Sean atakuja dakika. Mtu mguzi.